Mashida, kwa hivyo tutamsaidia kwenda nyumbani. Mheshimiwa Mwashako.
Bwana Yesu asifiwe. Kama unaniona nipungie mkono. Bwana Yesu asifiwe. Basi kwa kanisa, viongozi, familia ya kaka yetu ambaye ametuacha, mama mjane na watoto, kaka yetu Engineer Zambia, na sisi sote ambao tumekuja kuomboleza. Mimi nitakuwa mchache wa maneno. Kwanza niseme naitwa Danson Mwashako. Kwa neema ya Mungu nawakilisha watu wa Wundanyi kule Taita Taveta. Engineer Zambia tumekuwa naye bunge, hii ni tamu ya pili, na nishukuru Mungu kwa sababu amekuwa wa msaada na wa karibu sana kwangu. Yeye anajua constituency yangu vizuri, amenisaidia mambo shida nilikuwa nayo ya walimu pale, na ndio manake leo ama aliponiambia kwamba amempoteza ndugu yake, nikasema nitakuja ili nije nimfariji, tuomboleze pamoja na nione watu wa Kilome na tuseme mawili matatu. Mimi nitasema mambo mawili kwa haraka. La kwanza ni pole kwa familia. I think kumpoteza baba ama kumpoteza ndugu ni jambo nzito, lakini linakuwa nzito zaidi kumpoteza katika hali ambayo ndugu yetu alipitia. Na kwa kweli umri aliyoenda nao ni umri mdogo, na wachungaji mtatusaidia sana kwa maombi ili vifo hivi vya mapema Mungu atuepushe navyo. Nimshukuru Engineer Zambia kwa ile commitment ameweka hapa kwamba watoto wa kakake atawaangalia kwa karibu. I want to pray and pray to God that atakuwezesha. Na mimi nina uhakika, unajua makusudi ya Mungu hayawezi zuilika. Hata kwa familia hii vile dadako ameongea, wewe umeinuliwa kwa hii jamii uwe taa na uwe ngao ya familia. So I want to thank you very, very much indeed. Kwa maanake umefanya commitment na najua Mungu ameisikia. La pili ambalo limefanya nije hapa ni kwa sababu dadake Engineer Zambia anayeitwa Eunice ameolewa kwa constituency yangu. Ameolewa na kakangu anaitwa Josiah Mwarori. Sasa mimi najua familia hii ni mashemegi. So pia nimekuja kuomboleza na mashemegi, so poleni sana. Na kwa niaba ya watu wa Wundanyi, na najua tuko kadhaa, tuko na watu wametoka Wundanyi kuja kuomboleza, tunasema poleni na poleni sana. Mwisho, mimi nilichaguliwa tangu 2017, nimechaguliwa na chama cha Wiper. Na wakati nikisimama na Wiper Taita Taveta, kulikuwa hakuna mtu yeyote hata MCA amechaguliwa na chama hicho. I was the first one kujaribu kusimama na chama cha Wiper Taita. Niliposimama kule Wundanyi, watu wakaniambia Wundanyi hakuna Wakamba, Wakamba wako Taveta, Wakamba wako Voi, Wakamba wako Mwatate, utaanguka na hichi chama. Lakini nilichaguliwa Wundanyi na hichi chama 2017, 2022 nikaleta wengine wawili. Sasa hii Taita Taveta wabunge wa Wiper tuko watatu kwa wabunge wanne kule Taita Taveta. 2027 tunaenda kuwa sote. Yaani sisi watatu tutaongeza huyo aliyebaki, tulete women rep na tulete senator na tulete governor ndani ya Wiper. Sasa swali langu, na walimu wamesema hapa, kaka yetu aliyelala alikuwa anafanya mkono hivi alafu mnajibu. Sasa niulize, ili nikija next time nitafanya mkono tu alafu mnajibu. Kama sisi Taita Taveta tumependa kumuunga mkono Kalonzo Musyoka ambaye si damu yetu, ni Mkenya tu kama sisi, mbona wachache wenu wanataka kuzuia nyota ambayo Mwenyezi Mungu ameiteua kuongoza nchi hii? Wachache wenu, because let me be honest, kilio na mwenyewe. Kama hutapiga nduru ukipatwa na shida, jirani hatajua. Lakini leo hii nyinyi mkibaki kusema vile wenzangu wengine wanasema hapa, tuombe, si tuombee nani, na tuko na kiongozi ambaye nchi hii inamhitaji. I want to say here kwamba 2027 tunaye kiongozi. 2027, Ayubu 2:42. Ayubu alisema anajua Mungu anaweza fanya mambo yote na makusudi ya Mungu hayawezi zuilika. Hata chakula kupanda, Gharama ya maisha kupanda ni mpango wa Mungu. Wakenya wajue kunaye rais Mungu anamtayarisha, naye si mwingine ni Stephen Kalonzo Musyoka. Mwenyezi Mungu awabariki.
Asante sana Mwashako. Nilikutana na mtoto mdogo mchanga akaniambia hii serikali iko inaitwa KK. Lakini mwaka wa 27 tutakuwa na serikali ya K3. Nikamuuliza serikali ya K3 gani?